Pokea kijiti leo, nimekabidhiwa rasmi Town Classic Band. Mnajua sisi watu wa Kigoma tuna ule ubembe ubembe ule, afu watu wa Kigoma hoja tumekaa kwa nini hapa pa Mwijaku, oh, Papa Mwijaku kalia nale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku kalia nale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku pa puku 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 pa pa bana. Nipo nafikiri nipo
Mgumu mbele ya chai.
Eh?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hawa sasa hivi ni vijana wangu, sasa watanisikiza mimi nini nataka katika njia hii, na niwaambie ujio wa Town Classic Band. Kwanza niwaambie mmemfurahisha mkuu wa mkoa wetu, kipenzi cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kipenzi cha muziki wa dansi. Naongea nikiwa na akili timamu, huku nikimnyosha kidole. Mmeenda kumkuna mkuu wa mkoa kwa kazi anayoifanya jiji ya Dar es Salaam, ugumu wa jiji hili na anayopambana nayo. Sasa leo tunaweza nikasema Amos Makalla, mkuu wa mkoa, kipenzi cha wana Dar es Salaam, umepata sehemu ya kwenda kupumzika. Town Classic Band. Nani asijua kwamba Amos Makalla ni mpenzi wa bendi? Hapendi hizi bongo flava zenu hizi. Mnadanganya danganyana, mmekaa uongo tupu, mnaonekana wivu, husda. Tamwekaje huko? Takifanikiwa kidogo, mnaenda mnamroga, mnafanya vitu vingi takataka. Kwenye bendi hakuna hayo mambo, unaburudika, unarendemka, unakaa chini. Mimi niseme hiki kijiti nimekichukua na mizali nimekichukua hichi kijiti, sio tu katika utunzi, lakini katika tutaenda baadhi ya mikoa kama mitano, na rasmi tutaanza na mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tamasha na la ngumi litafanyika pale Jamhuri Morogoro tarehe 25. Basi kabla ya tamasha lazima Town Classic ule mji kasoro bahari nataka tuupindue kichwa chini miguu juu, yaani watu wajue kuna bendi imeingia. Naomba nitangaze, mtu mwenye bendi yake yoyote, iwe ya zamani iwe ya sasa hivi, kama anaweza kubato aseme hii hodi. Naambia sijui kuna Twanga Pepeta, sijui kuna nani, wazee hao wote, sijui kuna nani mkubwa na kuna bendi zote mnazijua nyinyi takataka. Tunaambia Town Classic imekuja kufanya mabadiliko. Tunakuja kufanya mabadiliko kwenye stage, lakini kuna upigaji, uimbaji, lakini na namna tunavyorendemka tunapokuwa sehemu ya husika. Kwa hiyo naomba niite wito wenye maharusi, wenye sherehe zao za kiserikali, wenye sherehe zao za kipaimara, jamii, Town Classic ipo kwa sababu yao, ama sivyo? Hii ni onyo, na nilikuwa natamani mkurugenzi nimpigie hapa simu live hapa. Hebu mtafute mpige live. Na ombi langu, kwa sababu tunaona muziki wa Bongo Flava wachache ambao wanakwenda wanajua kukaa kwenye vyombo, wachache ambao wanajua kukaa kwenye vyombo. Nataka mkurugenzi tutazame tunaweza tuka korabu vipi au tukatengeneza bato vipi tunapoelekea Morogoro. Mtu kama Barnaba Classic ukimweka kwenye vyombo mnaonaje? Sasa tunataka tutengeneze chemist moja tunaenda Morogoro. Mtu kama Linah Sanga amepitia THT, tunatengeneza chemist fulani tunapoenda Morogoro. Yaani wao wanakuwa wanaingia papa. Ni kubwa sana. Lakini nataka nimwambie pia mkurugenzi, amekuja na bendi, tuna wasanii wa Bongo Flava wachache ambao wana akili. Lazima unaweza Taarab Pemba tena. Na tulizungumza jana, nilimwambia njoo tunamchukua, naenda Morogoro. Lakini zuri zaidi nilikuwa nataka nimwambie mkurugenzi, tuna msanii kama Alikiba ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri sisi Tanzania. Umeona Marekani alivyosimamisha mji. Nimeambiwa Biden amesimama kufanya kikao kwa muda wa nusu saa kuuliza hapa nchini kuna nani kaingia. Akaambiwa kuna Mtanzania kutoka Tanzania anaitwa Ali Kiba, mfalme wa kucheza na sauti na makolomero, yuko Marekani. Nchi imesimama. Unafikiri kwa nini ndege ilianguka, ziligongana zile? Mtikisiko Ali Kiba. Rubani anaambiwa kaingia mfalme hapa, wamechanganyikiwa, wameenda kugongana ndege. Haya, inabidi aheshimike. Na nimemwomba Ali Kiba ahudhurie, nimemwambia tafadhali hudhuria maziko ya wale marubani. Na ndio maana umeona Ali Kiba haposti kwa wakati, nimemzuia kwa sababu alivyoingia, alivyoposti, wale marubani wakakaa online. So ndege zetu zina internet, wakakaa wakaona Marekani kuna mwanamuziki kaingia. Anashangaa, anashindwa kusoma ramani, wanakutana uso kwa uso. Wanamuziki kama wanabitu wa Hendo, mtu kama Ali Kiba, lidubwasha likubwa limeenda kusimamisha Marekani. Hapa tuna msanii anapiga kelele kila siku, ana cheat, ana edit. Mwambino kafanya, kazunguka mataifa yote, hajawahi kujaza kama juzi mfalme alichokijaza. Unavyokizungumza unakielewa, lakini Ingia kwenye ukurasa wa Ali Kiba, angalia show aliyoifanya Marekani. Sasa yule Ali Kiba kwa namna anavyoimba, nisikizeni vizuri, kwa namna anavyoimba, alafu siku moja tu from nowhere naeka battle leaders pale, nachukua wasanii wanne wa Bongo Flava, alafu nachukua classic band wako hapa, tunaweka vyombo tunavyo vya kutosha, vyombo tunavyo vya kutosha, tunaweka battle
Bala Tanzania nzima hamna bendi yenye chombo kama hiyo.
eh?
Tanzania hakuna bendi yenye chombo kama hiyo.
Tunaweka ku Kings Music huku Town Classic. Sauti, tunataka sauti, hamna mtu kuweka sijui kompyuta kule, sauti tupu. Siku tunamchukua Barnaba huku Town Classic, THT Town Classic. Sasa hapa ukitaka kuona kuna watu wanaaibika, bora hizi zingine wanaweza katoka draw, mchukue Mwambino mveimba live. Kwa hiyo Town, na uzuri nataka nimwambie mkurugenzi pia tumuombe kupitia Town Classic tufungue darasa. Tufungue darasa. Hata nyinyi mliokuwa Town Classic tunakuwa na darasa mnawafundisha. Tuna wasanii wengi wahuni hawajui kuimba. Mtu anaimba mwanzo mwisho, kompyuta inamsaidia. Mwanzo mwisho kompyuta inabana. Unasikia anaimba vizuri, ambe live. Yupo binti mmoja anaenda kuimba Dodoma. Unajua binti wa nani, Mama Hadija. Anaitwa nani jina yake? Simkumbuki. Anaitwa nani? Mtoto nani? Nani anaitwa? Zuchu. Uliona alivyoimba Dodoma? Kompyuta mwache. Sasa njooni Town Classic tuwafunze namna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili. Unapandaje, unashukaje, unapandaje, unashukaje. Hawa namuomba mkurugenzi afungue. Town Classic isiwe tu bendi. Town Classic iwe chuo cha muziki. Mnaelewa vizuri? Na hii naiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla pia hili alitazame. Tunaposema tunaomba eneo Town Classic tutengeneze eneo kwa sababu ya darasa, basi kuwe tusiwe na uzungurushaji, bureaucracy isiwepo. Tupewe eneo na serikali ya awamu ya sita, tutengeneze madarasa pale, tuwaruhusu wasanii wa Bongo Flava waje kujifunza, wasiende kututia aibu, wawe mfano wa Ali Kiba. Tumeona vizuri? Kwa sababu mmesikia sauti zilizoimbwa. Mwana dada, umesema anaitwa nani? Umesikia Angel alivyoimba hapa? Bila hajatumia mic, hajatumia kompyuta kufuta. Umemsikia Bella hapa? Umemsikia bwana mdogo wangu? Wanaimba sauti zinakwenda. Unaweza ukauliza huyu vipi? Lakini angalia hazina kama hii tunaifanyia nini? Sasa wapo kwenye mikono salama. Nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, tunakwenda kuwalisha watu good music band. Hatuna kelele tena. Ndugu zangu waandishi, mziki wa dance huwezi kwenda wewe kama wewe. Umeshaelewa? Mziki wa dance siwezi kusema mimi Mwijaku, hapana. Mziki wa dance una vionjo vyako, ndio maana nipo na Kamshange. Huyu anakuwa official influencer wa Mo Green Company Limited, Kamshange. Nani asemjua Kamshange umahiri wake kupitia Clouds TV Mgundini? Nani asemjua? Nani asemjua Kamshange anaposimama hasa akiamua kutengeneza au kutekeleza wajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi? Mfanyaji kazi kwanza. Huyu Kamshange unayemuona hapa, nguzo ya kipindi bora cha TV kinaitwa Mgundini, nguzo. Sasa huwezi kwenda kwenye bendi kama hujatafuta walimbwende wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Nikasema nisipapase macho, nisidanganye, nisiuongopee moyo wangu. Nimesafiri Fiesta takriban. Nimeona jana nimekaa na mkurugenzi tulivyokuwa tunaongea, nimeona na hii naomba nikupe angalizo. Nimemwona Diamond anamwandikia message bwana mkurugenzi. No, na hii nikwambie wewe meneja, mshaurini mkurugenzi. Ukiruhusu Mwambino aingize vitu kwenye hii bendi, kwa sababu anawashawishi atumie vyombo vyenu avitumie kwenye mazoezi ya vijana wake. Msiruhusu hicho. Nimeona mimi vijana kamwandikia mkurugenzi wa Mo Green Company Limited. Lazima awe na msimamo. Hivi vyombo na viruhusu wale watakuja watafanya mazoezi, mwisho wa siku utaanguka vibaya. Vyombo vitaharibika, hutaona faida. Na kuomba wajenge mahusiano, kwa sababu huyu ni tajiri na yule ni msanii, pengine anaomba uwekezaji wowote, sio mbaya, kwa sababu Mo Green ipo kwa sababu yake. Pengine akahitaji labda wanapana, hebu na mimi nataka nikopeshe hela hiyo, siwezi kuingilia, ni mahusiano ya watu, huwezi kuingilia. Lakini kwenye vyombo mimi nikwambia usisubutu. Meneja upo hapo unanisikia. Ukisubutu kwenye vyombo, na jana meneja akata naijibu, nikamwambia meneja calm down kwanza. Hata kama Mwambino, who is he? Calm down. Jibu short. Habari mkubwa kwema, mjibu tu safi. Na nimeshukuru mkurugenzi amenielewa. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu tukivifanya kwa ukubwa tunaharibu vitu. Mwana bendi imekaa imetulia, focus yetu nzuri.
Tusiingize ushauri mwingi. Mara sijui tufanye kipindi cha bendi sio nini. Kwani TV nyingi, TV mbona zipo nyingi? Sasa mtu anakufuata tufanye kipindi cha TV ikiwa kinaruka live, tunatengeneza stage inakuwa inarekodiwa inapiga live. Nikamwambia mwambie wakati wake utafika. Au mwambie mpigie. Na pia mimi nipenda bosi akamwambia mpigie Mwijaku. Makampa ushauri wa kipindi cha live, sijui kwenye TV hamna live, sijui tutengeneze stage, studio nzuri, vyombo vinafungwa tu tunapiga hivi na hivi. Yaani nimependa tajiri alivyomwambia wasiliana na Mwijaku akupe utaratibu. Makato yawepo. Umeelewa? Msemaji wewe upo. Na wewe unajisahau sana muda mwingine ukiona watu unajisahau sana. Naomba nikusii. Naomba nikusii. Mtu ukimwona ni binadamu mwenzio, calm down. Mwambie bwana, hii muoneni utaratibu, Mwijaku atakupeni utaratibu. Atakuja kwangu atanipigia, nitampa utaratibu. Meneja vile vile najua atazunguruka huko. Mimi hapa nimelisema atazunguka, atakuja kwako au atakuja kwa bwana. Mwambieni Mwijaku ndo anao utaratibu. Mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tumshukuru Alikiba kwa kutuwakilisha. Kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Mwenyewe unaona anaupiga mwingi Marekani na ndio msanii wa kwanza kwenda Marekani kufanya show na kusababisha tukio kubwa la ajali. Kwa namna tu alivyoenda pale. Na hii haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa waandishi nyinyi mashahidi, nilikuwa naambieni mheshimuni Alikiba, mnajitoa ufahamu. Mwijaku unaongea, mheshimuni Alikiba. Sold out msanii mmoja, menu imejaa. Venue imejaa, msanii mmoja, watu zaidi ya 100,000. Menu full. Si ndio venue? Menu si ndio chakula? Tena msomo wa degree 2. Saudi. Menu imejaa full package. Msanii mmoja hajaambatana sijui collab ya Marekani, sijui collab ya nani. Msanii huyu mmoja kafanya mazoezi yake ya kutosha hapa, kajipima corona imeisha, kenda kule kuliamsha popo. Msanii mmoja. Imagine tumejitangazaje Tanzania. Kwa hiyo wasanii, huu ni wakati wenu wa kuandaa sasa faraja au asante kwa mtu kama Alikiba. Angejitokea mwandishi mmoja atengeneze documentary kwa kujitolea tu kwa namna alivyotuheshimisha Alikiba. Tumeelewana? Waandishi tumeelewana? Hapana, tulisema tunaelekea tuna pambano la ngumi Morogoro tarehe 25. Kwa tarehe 25 sisi hatuendi kinyonge Morogoro. Town Classic Band tunayo. Kwa tunataka pale kwenda kushindanisha vipaji, uwezo wa uimbaji. Tutamchukua Barnaba, tutamchukua Lina Sanga, tutamchukua Angela, tunakwenda kikazi na sio wanakwenda bure, sio kama wabebe kama viroba, wanaenda wanalipwa. Ama sivyo? Wanakwenda kulipwa kwa sababu tunakwenda kuheshimisha mkoa wa Morogoro. Tunakuwa na bendi, bendi inapiga, tunaweka bato. Unajua kuna ile bendi kuna muda inapiga inaimba, alafu kuna bato mmoja mmoja anapanda. Ama sivyo? Anaingia anaweka ya kwake, anaambia njoo, panda juu, panda juu. Panda juu, panda juu, unaika maneno yako. Kwa wale tutatengeneza bato pale. Angela anapiga, Town Classic mmoja anakuja anampa bato. Kwa kuna ile bato, unajua kuna ile chemistry fulani mnaitengeneza ile. Ni kama kuentertain watu, unaonyesha uwezo wako wa koo kuimba. Maana pale mic tunawekaga 12, hatuweki 24. Kwa hiyo punch yako inatakiwa iwepo. Nafikiri umenielewa.
Ulikuwa na mpango wa kuwa manager wa
Ni mke wangu alisema yuko tayari kummanage yule. Na anasubiria process kwa sababu hadi sasa hivi process yake vitu havijakamilika. Kwa hiyo tusiingie kwa sababu vipo chini ya serikali, tuache
Kuna opportunity kama hii imetokea ya Town Class Band kama hivi, labda unaweza ukampush huko
Sasa itategemea ubora wake utakapoonekana. Meneja yupo. Akiona ubora wake unakidhi, kwa sababu umemsikia dada kaimba akapela huyu. Na hapo kaamka. Sasa hajafanya afu aimbe. Yule kitu kimoja siwezi mimi kumchukua mtu ambaye unapelekwa sehemu huna ratiba. Yaani huna ratiba. Yaani mtu akiamka asubuhi, njoo twende Morogoro, unaenda. Wewe unakwenda unazururishwa, unabebeshwa. Yaani kuna mtu tajiri yupo nyuma anakwambia nichukulie ile, nichukulie pale, unazururishwa tu. No, siwezi kumuingiza mtu kama huyo niharibu utaratibu wa bendi. Kweli. Yaani nilete mtu kwa sehemu ambayo yaani simweze mkapanga tumepanga kikao. Yaani hapa akipigwa simu bwana tunatakiwa twende Chamwino. Kainuka anaenda Chamwino. Haulizi Chamwino naendaje? Nafikaje familia? Kwa sababu hana familia, hana majukumu, anainuka. Kainuliwa asubuhi bwana kuna promotion hapa imepatikana, twende Dubai. Promotion, unajua tiketi za mafungu. Nikamwambia mimi nina heshima shehe. Mimi simu yangu nimeacha kwa nani? Ningekuonyesha. Naombwa. Kwenye matukio makubwa naambia hapana, utaratibu ratiba yangu imejaa, nina program 1 2 3 4 5, lakini nina session ya kusoma vitabu vitano nivimalize kabla mwaka haujaisha. Kwa lazima nivipe muda. Huyu kama kiroba. Kwa hiyo kumpa nafasi Town Classic hapana. Town, umeona timu ya Town Classic ilivyo.
Umeona timu ya Town Classic walivyo, na meneja yuko hapa kapoa kabisa, hatuwezi kuingiza vilaza.
Sio kwamba unamuonea wivu kwa kuwa
Simuonee wivu, mimi nasafiri nchi nyingi, najiandaeni mwakani mnipokee na mabegi. Sie na tena nimemwomba mke wangu, naomba ni posti. Mke wangu hataki, ananiumiza ila itoba. Yaani tatizo ndio hilo. Mimi na mke ana fedha she.
Tatizo mkeo.
Hataki niziposti picha. Tatizo nilikuwa napiga kwenye simu yake.
Vipi Mwambilo alikupigia lakini baada ya manager kumwambia kucheki kuhusu bendi?
Alimwambia a mimi sasa sikupokea wakati ule.
Alikupigia?
Nilikuwa busy.
Alikupigia?
Of course. Sasa shughuli zangu mimi unajua nakwenda kwa utaratibu. Wewe bwana sema ukweli wako. Umelalamika swala la simu kwangu hujalalamika. Sema ukweli wako, Mungu anakuogopa. Kuna kupokea simu. Sema ukweli wako. Wallahi tena uwapie. Huyu hapa sema. Sema ukweli wako. Sema mpaka ukaripoti kwa mkurugenzi nini?
Ni kweli ana matatizo makubwa sana kupokea simu.
Umeona? Ni ratiba. Mimi sio kutwa napokea simu hapa. Na ratiba saa 10 mpaka 11 napokea simu. Baada hapo sipokee simu. 12 mpaka saa 1 najibu message. Huyu kalalamika mpaka kwa mkurugenzi. Hebu mpige mkurugenzi, mpige mkurugenzi, mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi. Anakaa.
Mwijaku umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii walijitokeza kuja kuomba vifaa kama vile Diamond na ukaomba kwamba
Waliomba kutengeneza seti za bendi ili kupeleka mziki wa dance kwenye ma TV yao.
Okay, ukaomba kwamba wakucheki wewe.
Sio wameombwa, mimi si ndio boss sasa.
Okay, ikatokea labda Harmonize naye anahitaji kuvitumia hivi vifaa.
Sasa nikishaletewa mimi lazima niletee work plan. Yaani mimi huwezi kuja unakuja kama na kimemo hivi, bwana Town Classic naomba bendi yenu. Nipe no, nakwambia nipe mpango kazi. Yaani mpango kazi yako nione je una tija? Yaani umeupanga mpango kazi mzuri, tunaita work plan kwa wazungu. Nyinyi Waswahili mmezoea kuita dodoso. Yaani dodoso lako limekujaje? Kwa sababu huwezi kutaa mimi kusema bwana ndugu yangu twenzetu Mburahati. Lazima nikwambie Mburahati naenda kufanya nini. Mburahati pale kuna advantage hii, kuna disadvantage. Mfano kama sasa hivi nikitoka hapa naenda kwa tajiri David Sportwear Kariakoo. Kaniandikia message Mwijaku njoo. Maana yake nina uhakika wa kuvuta pesa afu na nina uhakika wa kuvuta viatu kama pea 5. Umeona utofauti huo? Kwa hiyo nakwenda kwa utamaduni. Kwa hiyo mafuta nitakayotumia yatarudi na hela nitapata, alafu nitavuta viatu naika pembeni. Sasa umeona ndio huo utaratibu. Kwa hiyo hata mtio hii kwa Watanzania wote.
Kama Harmonize akafuata utaratibu
Hii kwa Watanzania wote wanaotaka kufanya kazi na Town Classic waniandikie utaratibu wao. Hatukatai mahusiano sisi, sio? Mahusiano ni yani mahusiano katika nchi ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kuyapinga mahusiano. Hilo ndio kubwa. Nafikiri tumemaliza maswali. Kwa kama nataka one to one tunaingia chumba cha pili hapo kwenye bana, tunaweza tukaongea one to one. Kwa hiyo sasa hivi ni official ambassador. Official. Official. Asoitikia mtakuja kunitafuta tukitoka hapa. Official ambassador. Sauti nimesikia. Kwa hiyo
Samaki apiti chambo, wahenga walisema, yo yo yo. Samaki apiti chambo, wahenga walisema, yo yo.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na mira itakuchongea, tumalizane vibaya, nitashindwa kuvumilia, tutafikia pabaya pabaya.
Basi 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 wanangu, basi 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 wanangu. Kule naye kijana anaitwa Dogo Lama. TBS, mtupe kidogo naye kitu kidogo.
Yamenifika shingoni, yamenishinda ya mapenzi, yamenishika pabaya. Oh, Patrick Kesi, nenda zako Delfina, ufungashe virago vyako na usirudi, wendo kuwa fungo langu wewe.
Asante kijana wangu. Anayefuata hapa anaitwa Mubela. Kijana mstaarabu, mtanashati.
Kwani wewe shemeji, mi mwenzako unaniumiza mie, kukicha mitandaoni we shemeji kunisakama mie, unanifatafata inbox na kuanza kunisifia, o shemeji yangu umejaliwa, kwani shemeji yangu wewe ni mzuri sana sana.
Basi basi mdogo wangu. Basi basi. Hakuna mkate mgumu mbele ya
Mbele ya chai.
hapa na kiongozi mwenzangu hapa anaitwa Grayson Semsekwa. Mtupe kitu kile.
Natamani ufungue moyo wangu uone ulivyojaa, sura yako kama maji yalojaa kwenye kikombe. Naona bora niweke wazi we dada, ila moyo na sita ukinikataa kata noma, ukinikataa
Ukinikataa kata noma, Itakuwa noma.
Asante sana, asante.